Maji mama umeboresha, huduma tunapata kila mahali. Umeme vijijini, REA wako mbele, umeme unawaka kila mahali. Umeme vijijini, REA wako mbele, taa zinawaka kila mahali. Wizara ya Afya, mama umeboresha, huduma tunapata bila wasiwasi. Wizara ya Afya, mama umeboresha, huduma tunapata bila wasiwasi. Mali asili, mama umeboresha, vivutio mbalimbali, wageni karibuni. Mali asili, mama umeboresha, vivutio mbalimbali, wageni karibuni. Kwenye barabara TARURA wako mbele, wananchi wasafiri bila wasiwasi. Kwenye barabara TARURA wako mbele, wananchi wasafiri bila wasiwasi. Elimu bure, mama umeboresha, watoto wanasoma bila wasiwasi. Elimu bure, mama umeboresha, watoto wanasoma bila wasiwasi.
Makofi kwao mengi na vigelegele. Lukungu Sanaa Group, asanteni. Asanteni sana, tunawashukuru. Ama kwa hakika mambo yanaendelea kupendeza katika tamasha letu la utamaduni mkoa wa Kilimanjaro, ambapo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan atatuongoza kwamba yeye ndio atakuwa mgeni rasmi. Kauli mbiu yetu inasema utamaduni wetu fahari yetu, kwa maendeleo yetu kazi iendelee. Utamaduni wetu fahari yetu, kwa maendeleo yetu na kazi iendelee. Napenda pia kutambua uwepo wa mkuu wa mkoa wa Arusha, nimemuona Mheshimiwa John Mongella, lakini mapema nilishamtambulisha naibu waziri wa utamaduni, sanaa na michezo Mheshimiwa Pauline Gekul, katibu mkuu wa wizara hiyo Dr. Hassan Abasi, naibu katibu mkuu Bwana Saidi Yakubu, pamoja na viongozi wengi, waheshimiwa wabunge, waheshimiwa wakuu wa wilaya wote wako hapa kwa ajili ya kushuhudia tamasha hili la utamaduni katika mkoa wa Kilimanjaro likifanikiwa. Haya, kikundi kingine naomba tujiandae. Kikundi kingine naomba tujiandae. Tukumbuke tu kwamba wote tulipoingia katika milango tumepewa barakoa. Wote tumepewa barakoa. Sasa ndugu zangu, tusipuuze, tuvae barakoa hizo. Lakini jambo lingine muhimu ni kwamba kule nyuma kule kuna banda linatoa huduma ya damu salama kwa wale ambao wenzetu wako tayari kujitolea damu katika kuwasaidia wale ambao watakuwa na uhitaji wa damu hapo baadaye. Lakini pia banda hilo hilo linatoa huduma ya chanjo dhidi ya Uviko 19. Ndugu zangu, tutumie fursa hiyo ili kuweza kupata huduma hiyo. Karibuni, tuendelee.
Rais Samia tutie tufa.
Era wewo etufa.
Sigera Lukunga nitie tufa.
Era wetu etufa.
Wilaya yote vetie tufa.
Era wetu etufa.
Ajenga miradi tutie tufa.
Era wetu etufa.
Ajenga mashule tutie tufa.
Era wetu etufa.
Unga zahanati tutie tufa.
Era wetu etufa.
Rais Samia tutie tufa.
Korona umekuwa tishio kubwa.
Ugonjwa wa korona ulileta tishio kubwa.
Korona, korona. Aya, ugonjwa korona umekuwa tishio kubwa.
Ugonjwa wa korona umekuwa tishio kubwa.
Aya, umekuwa tishio kubwa, ni ugonjwa dunia nzima.
Ugonjwa wa korona umekuwa tishio kubwa.
Korona. Aya, umeua watu wengi sana, madaktari na mapadi.
Ugonjwa wa korona umekuwa tishio kubwa.
Korona, korona. Aya, na watu wengi watonatia. Mungu Baba tuhurumie
Ugonjwa wa korona umekuwa tishio kubwa.
na korona. Aya, tunaomba tuonyeshe dawa ulioichagua wewe.
Ugonjwa wa korona umekuwa tishio kubwa.
Korona, korona. Aya, watu wako tupate kupona na janga hili la korona.
Ugonjwa wa korona umekuwa tishio kubwa.
Korona, korona. Kweli watu wako tupate kupona na janga hili la korona.
Ugonjwa wa korona umekuwa tishio kubwa.
Aya, Mungu Baba tunaomba tuhurumie watoto wako.
Ugonjwa wa korona umekuwa tishio kubwa.
Korona, korona. Kweli Mungu Baba tunaomba tuhurumie watoto wako na korona.
Ugonjwa wa korona umekuwa tishio kubwa.
Aya, Rais Samia, kweli pongezi.
Pongezi, pongezi, mengi umefanya we.
Rais Samia, kweli pongezi, mengi umefanya, kweli pongezi na watoto wetu, kweli pongezi, wanasoma bure, kweli pongezi, tunakushukuru, kweli pongezi, waliopata mimba, kweli pongezi, wamesharudi, kweli pongezi, kwenye shule zao, kweli pongezi, tunakushukuru, kweli pongezi kwa kushangilia, kweli pongezi nazo mikakati, kweli pongezi umeifanya, kweli pongezi nayo mikataba, kweli pongezi umeitengeneza, kweli pongezi.
Pongezi, pongezi, mengi umefanya we. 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 Mengi umefanya we. Pongezi, mengi umefanya we. Pongezi, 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 pongezi, mengi umefanya we.
Ete vegera lugha vemteta Rais Samia.
Iya, iya, mae.
Vegera lugha vemteta Rais Samia.
Raisi. Iya, iya, raisi.
Ajenga miradi mijamani aha Tanzania. Ajenga miradi mijamani aha Tanzania.
Iya, iya, raisi.
Uwe jamani menteta Rais Samia.
Iya, iya, raisi.
Aronga miradi jamani aha Kilimanjaro.
Iya, iya, raisi.
Teta kidogo ni teta mama ve manje.
Iya, iya, raisi.
Mama ve manje ni baba vose ve manje.
Iya, iya, raisi.
Aronga miradi mijamani Rais Samia.
Iya, iya, raisi.
Daya Rais uo Samia.
Iya, iya, raisi.
Aronga miradi jamani aha Kilimanjaro.
Iya, iya, raisi.
Tunaisoma risala, isoma risala ya uhuru wetu, ya uhuru wetu.
Hapa Tanzania hapa. Hapa Tanzania hapa. Hapa Tanzania.
Mwaka 61 Mwalimu Nyerere alitangaza siku ya uhuru.
Hapa Tanzania hapa. Hapa Tanzania hapa. Hapa Tanzania hapa. Hapa Tanzania.
Tanzania wote tulifurahia, tukashangilia, tukashangilia.
Hapa Tanzania. Hapa Tanzania. Hapa Tanzania. Hapa Tanzania.
Mwaka 83 Tano Rais Nyerere alijitangaza
Hapa Tanzania. Hapa Tanzania. Hapa Tanzania.
anastaafu, kaingia wenye rais wa pili na yeye akasema vitu vyote huru, kaleta mitumba.
Hapa Tanzania. Hapa Tanzania. Hapa Tanzania. Hapa Tanzania. Hapa Tanzania. Hapa Tanzania.
Kilimanjaro hoye!
Oye, asante.
Kilimanjaro safi na hoye!
Asante. Tuwapigie makofi kikundi hicho kwa burudani hiyo. Tumeambiwa kwamba nje kuna idadi kubwa ya wananchi ambao hawajaingia humu katika uwanja. Sasa tuwaombe tu kwa heshima na taadhima, shughuli yetu hii inatarajiwa kuanza muda wote kutoka sasa. Muda wote kutoka sasa kiongozi wetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atawasili katika uwanja huu wa Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi. Sasa haitapendeza hata kidogo wewe mwananchi uwe nje, rais awe ameingia hapa ndani, wewe mkute rais hapa. Hapana, hiyo haitakuwa vizuri na haitakuwa heshima na si desturi yetu wa Tanzania. Niwaombe wale wote ambao bado tuko nje, haraka haraka tujitahidi tutumie milango mbalimbali iliyopo tuingie ndani, kwa sababu muda wowote kuanzia sasa shughuli yetu itaanza. Kwa maana muda wote kutoka sasa tutampokea Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nimeona kuna kikundi kingine pale, haraka haraka twendeni tukawashe moto. Leo ni burudani tu, tunaonyesha utamaduni wetu wana Kilimanjaro. Tamasha la utamaduni Kilimanjaro. Karibuni Masai. Tunawakumbusha haraka haraka wananchi ambao bado tuko nje tuingie ndani. Muda wote Mheshimiwa Rais atawasili, ni vyema tukute tumo ndani. Na wale ambao tumeshaingia, chonde chonde tusitoke. Kilichotuleta hapa ni tamasha la utamaduni Kilimanjaro. Mheshimiwa Rais amedhamiria kukuza na kuimarisha utamaduni nchini. Sasa wewe unaingia alafu unatoka, unaenda kutafuta nini huko nje? Kwa hivyo tuwaombe wananchi wote wote tuingie ndani. Muda wote tunaenda kuanza shughuli yetu. Tunaendelea na burudani.
Nchi yetu Tanzania, nchi tutakomboaje? Ardhi yetu Tanzania tutakomboaje?
Ardhi
Uchumi wetu Tanzania,
Wazalendo Tanzania tutafanyaje?
Wazalendo Tanzania
Tutafanyaje? Yetu yenye uhuru kweli Tanzania, nchi yetu yenye kusifika Tanzania, nchi yetu nchi ya amani Tanzania.
Wazalendo
Tanzania tutafanyaje?
Wazalendo
Tanzania tutafanyaje? Nchi yetu yenye rasilimali
mali nyingi sana, nchi yetu yenye kusifika Tanzania, nchi yetu yenye ya amani Tanzania.
Wazalendo Tanzania tutafanyaje? Wazalendo Tanzania tutafanyaje?
Tutajikomboaje?
Tutajikomboaje? Kazi inaendelea. Tutajikomboaje? Tutajikomboaje? Kazi inaendelea.
Yetu Tanzania.
Sasa imefanikiwa, nchi yetu Tanzania sasa imefanikiwa. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa mama yetu Samia Suluhu Hassan, ndani ya sakafu ya moyo wake anatimiza azima yake ya kutetea uhuru wetu na uchumi wetu na rasilimali za Watanzania wote.
Ngora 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 Madoma.
Tumpe ushirikiano na kumwombea kwa Mungu. Heko Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya sita Mama Samia Suluhu Hassan. Zina
Endelea.
heko Chifu Mkuu Hangaya.
Kazi
Kazi ina
inaendelea.
heko Waziri wa Utamaduni na Sanaa.
Kazi
Kazi ina endelea.
inaendelea.
Heko Chifu Mkuu Frank Marealle. Kazi ina endelea. Heko mkuu wa mkoa wetu wa Kilimanjaro Steven Kagaigai. Kazi ina endelea. Heko mkuu wa wilaya yetu ya Same Edward Mpogolo. Kazi ina endelea. Heko mzee mwenyekiti wa wazee Taseni Mkongo. Kazi ina endelea. Nchi yetu Samia ametufanyia makubwa sana, barabara endelea.
Tutashinda, kazi inaendelea.
Oye oye Tanzania, ni Rais Samia huyo, tumpe ushirikiano jamaa, Tanzania mashuleni yaboreshwa sasa, endelea sasa, mafisadi watumbuliwa sasa, madarasa ya kutosha sasa, zahanati vijijini jamaa, Tanzania.
Kigaigai ametuisi wote wilaya, anatilia maendeleo. Tatuliwa, tutashinda, kazi inaendelea.
Shida
Kazi inaendelea.
Oye oye Tanzania, oh, ni Rais Samia huyo, tumpe ushirikiano jamaa, wazee washirikiana wote, na machifu wakaribishwa wote, Tanzania. Oye oye Tanzania, na mapato yaongezeka sasa, Tanzania. Piga piga, tutunzeni mazingira, piga kazi.
Panda miti kote, tutapata
Utapata mvua nyingi, atapata maji mengi. Uchafuzi wa mazingira.
Same, Kilimanjaro wanakukaribisha. Tunaelimisha jamii kutunza mazingira. Mama, barabara yetu Same Dodoma tunaitarajia. Yayai, karibu Angajini no.
Miti ovyo ni uchafuzi wa mazingira. Mwanadamu umekuwa adui wa mazingira, unakata misitu ovyo, unachoma mkaa ovyo. Nchi yetu ya Tanzania imekuwa jangwa, sababu ni wewe mwanadamu. Mwanadamu, mwanadamu, acha kuchafua mazingira, shika kukondanya mazingira, acha. Ni uchafuzi wa mazingira. Kwa viumbe vyote hai,
Tutakosa
hewa safi.
Mwenyeji wetu mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro, Mheshimiwa Stephen Kagaigai ameungana nasi, lakini kwa namna ya kipekee nitambue uwepo wa viongozi wetu wa dini
hatuna uhai tena. Ni uchafuzi wa mazingira.
na waheshimiwa wabunge wa mkoa huu wamekuja kwa wingi mno.
Watanzania wote, tusipopanda miti mingi tutapata mvua ya haba, na hiyo mvua haba itasababisha tupate maji machache.
Tunawashukuru sana.
Na sisi viumbe hai tunang'ang'ania tumbili, nyoka, mijusi na nyama wa tembo wale wakubwa, na hata na wewe mwanadamu unatumia na rasilimali umeme. Mwanadamu, mwanadamu, acha kuchafua mazingira. Yeah.
Ni uchafuzi wa mazingira.
Moja kwa moja. Sawa, hamna shida. Sawa. Kwa hiyo hapo katikati tusiwe tena Ataongea kabla Yes.
Ya maji pote nchini
Kwa baada ya hii ataongea waziri.
kutumika kwa salama.
Ishamba
Milipuko kuenea.
Waziri akiwa anakuja hivi tuambia baada ya kuvaa vazi ya mheshimiwa na kukaribisha jukwani kwenda kuongea.
Uchafuzi wa mazingira.
Karibisha kabla anakwenda kuvaa vazi la kimila then
Kuja kuongea moja kwa moja. Sawa.
Mwanadamu, tusipotunza vijito vya maji, chemichemi na mito, tutapata maji yaliyo machafu na yatasababisha magonjwa mengi, yale ya kuhara, kichocho na typhoid na hata malaria.
Ya. Asante. Naomba burudani tu, tusimame kidogo.
Na nchi yetu ya Tanzania.
Tusimame, lakini mnabakia hapo hapo. Kama nilivyosema, tukisema utamaduni wetu, unaona pale tunaitikia urithi wetu. Utamaduni wetu,
Urithi wetu,
utamaduni wetu.
urithi wetu.
Haya, muda wote kutoka sasa, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan atawasili katika eneo hili la Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi, na mara baada ya kuwasili atapokewa na viongozi wafuatao. Kwanza tutakuwa na machifu watatu: chifu wa Wachaga, Chifu Frank Mariale, Chifu Jabiri Msofe, chifu wa Wapare na kiongozi wa Wamasai Laigwanan Joseph Laiza. Lakini pia mwenyeji wetu mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Mheshimiwa Stephen Kagaigai, Mheshimiwa Pauline Gekul, naibu waziri utamaduni, sanaa na michezo, na katibu mkuu wa wizara hiyo Dr. Hassan Abbas. Sasa pale pana mabanda matatu. Mheshimiwa Rais ataangalia banda la Wachaga, banda la Wapare na banda la Wamasai. Kuna mambo mbalimbali yatashuhudia pale, ikiwemo kuangalia vyakula, makazi na maelezo mbalimbali watakayoyatoa juu ya tamaduni za makabila hayo.
Wakati huo huo kikundi cha Osiligilai cha Kimasai chenyewe kitampokea, lakini wakati Mheshimiwa Rais anapewa maelezo kitasimama, na baada ya hapo kikundi hicho kitamsindikiza Mheshimiwa Rais wakati anaanza tu kukanyaga jukwaa lile nani zulia jekundu, brass band tutachukua nafasi ya kumleta Mheshimiwa Rais katika jukwaa kuu. Na kama ilivyo kawaida, tutamuomba Mheshimiwa Rais, viongozi wote na wananchi tusimame kwa heshima ya wimbo wa taifa na ule wa Afrika Mashariki. Baada ya hapo tutaketi tukiwaomba viongozi wa dini watuongoze kwa dua pamoja na sala fupi fupi. Niwakumbushe viongozi wa dini eneo hili, dua na sala ziwe fupi mno kadri itakavyowezekana. Tukimaliza dua, utenzi utachukua nafasi. Tumefanya mabadiliko kidogo. Baada ya utenzi tutapokea salamu za mkoa na utambulisho kutoka kwa mwenyeji wetu. Tutakwenda kwenye burudani. Kitakachofuata itakuwa ni risala ya mwenyekiti wa machifu Kilimanjaro na Tanzania, lakini jingine litakuwa ni risala ya Mheshimiwa Naibu Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo. Alafu kitakachofuata itakuwa Mheshimiwa Rais Chifu Hangaya kuvishwa vazi la kimila ikiwa ni ishara ya kumkaribisha katika mkoa wa Kilimanjaro. Kuna zawadi kutoka Baraza la Wazee wa Kilimanjaro. Halafu wazee wetu watapata nafasi ya kupiga picha ya kumbukumbu, na baada ya hapo moja kwa moja Mheshimiwa Rais atakuja katika jukwaa kuu, na kitakachofuata ni hotuba yake sasa ya kuzungumza na sisi wote ambao tumekusanyika katika tamasha hili la utamaduni katika mkoa wetu wa Kilimanjaro. Tuendelee na burudani. Utamaduni wetu,
Urithi wetu,
utamaduni wetu,
urithi wetu.
Tuchangamke jamani, utamaduni wetu, Haya, asanteni.
urithi wetu.
Hoi. Hoileyo, hoileyo, eh. Hoileyo, hoileyo, eh. Hoileyo, eh. Hoileyo. Hoileyo, eh. Hey, Mama Samia, tunakusalimia. Mama Samia, tunakukaribisha hapa mkoani kwetu Kilimanjaro. Wazee wote na machifu wanakukaribisha na wanakusalimia. Wanakusalimia kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kusikia kazi endelee, kazi endelee.
Kazi endelee.
Kusikia kazi endelee, kazi endelee.
Kazi endelee.
Kusikia kazi endelee, kazi endelee.
Kazi endelee.
Hey, Mama Samia, wewe tunakupenda. Wewe ni ng'ombe ya kukamua na maziwa. Wewe ni mchungaji mwema. Unachunga watu wako, umetujengea mashule na madarasa, ukatujengea mashule na madarasa, ukatujengea zahanati. Ukisikia mchungaji mwema ni mchungaji mwema.
Mchungaji mwema.
Ukisikia mchungaji mwema ni mchungaji mwema. Ukisikia mlalawedi ni mlalawedi. Ukisikia ngezia ngezia.
Ngezia.
Hey, Mama Samia, tukumbuke machifu, Chifu Mareale, Chifu Kibacha na machifu wote 9 wa wilaya Pare na machifu wote waliotokeza. Walijitokeza kuchangia tano. Tano wakachangia, wakaeleza wananchi, tukachanga tano. Tano ikaleta uhuru. Wakaendea wananchi, tukachanga sumni sumni na senti 15, tukaingia tano. Nyerere akaenda Ulaya akaleta uhuru. Alipoleta uhuru tukapata uhuru. Ukisikia kuchangia kuchangia.
Changia.
Ukisikia kuchangia maendeleo kuchangia maendeleo.
Changia maendeleo.
Haya, tusitaharuki. Rais anasema tuchangie maendeleo.
Haya, ndugu zangu wa burudani, naomba sasa tuache.
Asante.
Kuna dalili zote kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yuko jirani katika eneo hili, na kama nilivyosema itifaki ya mapokezi tayari imekwenda kujipanga kule. Atampokea alafu ataangalia mabanda yale ndugu zetu Wachaga, Wapare na Wamasai na kupewa maelezo. Baada ya hapo ndio atakuja katika eneo hili. Haya, Osiligilai Masai, tuanze kutoa basi burudani, baadaye ndio tutawaambia mnyamaze. Kwa sasa tunaweza tukatoa burudani. Ni sawa au kishafika?
Na asili yao haitokea Kilimanjaro. Historia inatuonyesha kwamba Wachaga walifika hapa Kilimanjaro miaka 600 iliyopita na kabila 40 ndio zinaunda kabila la Wachaga. Ndio. Na kila ukoo ulikuwa na kiongozi wao ambaye alikuwa anaitwa Mangi. Yafuatayo ni majina ya Mangi na tawala zao na sehemu zao walizotawala. Mheshimiwa Rais, tukianzia Rombo kulikuwa na Mangi Kinabo, Marangu Mangi Mariale, Oldimoshi anafuata Mangi Meli, Kibosho Mangi Sina, Machame Mangi Shangali, Bule Siha ni Mangi Kileo. Maana ya Mangi, Mheshimiwa Rais, Mangi ni kiongozi anayewalisha watu wake na kuwalinda, na kila Mangi alikuwa na jeshi lake. Kazi za kiuchumi, Mheshimiwa Rais, Wachaga ni wakulima, wafugaji na wawindaji. Kabla ya ukoloni Wachaga tayari washakuwa na muundo wa madaraka. Mheshimiwa Rais, kiongozi mkuu alikuwa anaitwa Mangi, anafuata Njama. Njama ni mshauri mkuu wa Mangi, wanafuata Wachili. Wachili ni viongozi wanaosimamia vijiji. Wanafuata Ngawiro. Ngawiro ni viongozi wanaosimamia vitongoji, ndio mwisho raia. Chakula kikuu cha Wachaga, Mheshimiwa Rais, kuna ndizi, nyama, uji wa ulezi, mtori, viazi vikuu, ngararimu, kitalolo, kimamtini, kibulu na mboga ambayo inapikwa na ua la ndizi, viazi ambayo ni mahombo. Ndio chakula cha asili, Mheshimiwa Rais. Ndio inafuata tiba. Wachaga tulikuwa na tiba za asili kama majani, ilikuwa ni kwa ajili ya kutibu magonjwa mbalimbali. Hiyo ni historia fupi ya asili ya Wachaga na habari za Wachaga, na imeandaliwa na Umoja wa Machifu wa Wachaga Kilimanjaro. Karibu Mheshimiwa Rais. Naomba nianze kukutambulisha chombo cha Chifu Mangi. Hiki chombo kilikuwa kwa ajili ya kuwekea kinywaji wakati Mangi anaalika Wamangi wenzake wakati wa sherehe. Pombe inatoka kiwandani inajazwa hapa, basi tayari kwa matumizi kwa ajili ya wageni. Ndio Mheshimiwa. Hiki chakula Mheshimiwa Rais ni uji wa ulezi. Unapikwa kutumia ulezi uliosagwa ambao sio kimea. Unachanganywa na maziwa na hiki kinanyweka wakati wa asubuhi zaidi kwa mama aliyejifungua, mama mzazi. Chombo kinachotumika ni hiki Mheshimiwa Rais. Kinachofuata ni mtori. Huu mtori unapikwa kwa kuchanganya ndizi na nyama. Basi unanywa wakati wowote na watu wote, ila zaidi kwa mama aliyejifungua. Kinachofuata Mheshimiwa Rais ni viazi vikuu kimechomwa. Wanaokula zaidi ni wazee, ndio watoto wadogo hawaruhusi kula kwa ajili ya kuwapa wazee nguvu. Mheshimiwa Rais, hapa ni ngararimo. Hiki chakula kinapikwa kwa kuchanganya mahindi, maharage na magadi kidogo.
Kinapikwa jioni, kinasongwa kwa ajili ya kesho asubuhi, kinakuwa kimepoa. Kinaliwa wakati wowote, unaweza kuwa kama kitafunio kwa ajili ya chai. Tunafuata na chakula hiki wakati mwingine kinapikwa zaidi wakati wa mavuno. Ndio, kwa sababu mavuno mahindi yako mengi na maharage yako mengi. Mheshimiwa Rais, hapa ni kitarolo. Hizi ni mboga za majani ambazo zimekatwakatwa ambazo zinachanganywa na maziwa. Kinapikwa jioni, asubuhi kinachanganywa maziwa, kinakuwa kimepoa. Kinanyweka zaidi wakati wa kiangazi, wakati wa joto. Mheshimiwa Rais, hapa ni kimamtini. Kimamtini hizi ndizi zimepikwa na songwa na maziwa. Hiki chakula kinapikwa zaidi wakati ng'ombe wamezaa. Kwa ajili yale maziwa yanakuwa mengi yale ya mwanzo, kinapikwa kimantini kwa ajili ya kuwapa watoto kwa sababu ya lishe bora, kwa sababu yale maziwa ya ng'ombe. Kinanywa wakati wowote. Mheshimiwa Rais, hiki ni kibulu. Kibulu kinapikwa kwa kutumia ndizi na maharage na magadi. Kinapopikwa, kinaposongwa, kikiwa kizito, kina jina linaitwa kitao. Baada ya kuwa kilaini kama hivi kinaitwa kibulu. Kinanyweka wakati wote na watu wote, Mheshimiwa Rais. Tukisogea hapa Mheshimiwa Rais, hii ni mboga. Mboga kulia wali au ugali. Hii inatengenezwa nini Mheshimiwa Rais? Ua la mgomba. Ndio Mheshimiwa Rais. Ni kwa ajili ya kuongeza protini ya maua yake.
Haya maganda yake. Ah.
Kwa ajili ya kuongeza protini na mambo mengine kwenye mwili.
Ah.
Asante. Mheshimiwa Rais, hapa ni mahombo. Tayari sasa hivi ameshapikwa, tayari kwa kuliwa. Mheshimiwa Rais, hizi ndio nyanya za asili.
Ndio.
Nyanya zetu za asili tunatumia hata kama matunda pia. Mheshimiwa Rais, hapa unaona kapicha za nyumba za Wamandi. Hii nyumba ya chifu na hii nyumba ya mama wa chifu. Ni kwa nini walikuwa walali pamoja? Chifu analala huku, mama analala huku kwa ajili ya kuwalinda mabinti. Ndio. Sasa mawasiliano yao hatujui kwa ajili ya maadili. Ndio Mheshimiwa. Hapa kuna mboga za majani. Hii inaitwa, tunaita kidonio. Tunaita Kiswahili mchicha.
Sio mchicha.
Ndio. Hapa kuna dawa za asili.
Matakupa hiyo.
Mheshimiwa Rais, hizi dawa zinatibu tumbo, kifua na pia huko na mchanganyiko wa dawa ambayo inatibu corona ingawa haijathibitishwa. Ndio Mheshimiwa Rais. Tukisogea hapa mara hii, Mheshimiwa Rais, hapa ni kinywaji cha asili. Kinywaji hiki kinatengenezwa kwa kuchemsha ndizi. Ndizi mkemia anaweza akachemsha akamaliza hata wiki, akachanganya na maji kadri anavyojua, alafu akaenda kusaga ulezi ambao ni kimea. Anachemsha ulezi jioni, anakamua, anachanganya. Jioni kinywaji kinaitwa mbira au Kiswahili togo.
Ah,
Kikimaliza masaa 12 kesho yake tayari ishakuwa kinywaji kinaitwa mbege.
mbege.
Ndio Mheshimiwa Rais.
Hii ndio mbege.
Ndio mbege.
Ndio hii hapa mbege.
Ndio hiyo Mheshimiwa Rais. Sasa namna ya kuchota Mheshimiwa Rais, unachota kwa kutumia kushika kata, unatumia kata hili hapa. Naomba nikuchote kidogo Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, kuna namna mbili ya kumpa mgeni. Nikikupa hivi Mheshimiwa Rais, ni kwamba ni mgeni afu kuna usalama. Kuna mara ya pili naweza nikageuza hivi nikakupa hivi, mtu yote mgeni mwalika. Basi kama unajua kuna adui yake ambayo kumwalika, yuko pale kwenye sherehe. Akipokea anajua kwamba kuna mkuki unamsubiri. Kwa hiyo atajua namna ya kutoroka.
Okay. Okay.
Karibu Mheshimiwa Rais.
Asante sana. Nimefurahi sana. Asante. Nimefurahi sana kujua asili ya Wachaga, mila, chakula na kinywaji cha Wachaga.
Ndio Mheshimiwa. Karibu sana Uchagani Mheshimiwa Rais.
Nashukuru sana.
Asante Mheshimiwa.
Asante.
Kwa majina naitwa Jeremia Sendwei Laiza, ni katibu wa Laigwanani.
Ndio.
Tuko kwenye banda la Wamaasai. Historia fupi ya Wamaasai, tumetokea Cairo, mji mkuu wa Egypti, tukapitia Sudan, tukaja Ethiopia, Kenya na Tanzania. Bibi yetu imetoka huko alikotoka kaja kafia eneo la Donyomorwa. Ndio maana ni eneo la ibada maalum ambao Wamaasai wanaenda kusekea pale na kusafisha vijana. Na historia ya Wamaasai ni wafugaji mifugo na mbuzi. Ni wanahamahama kutafuta malisho ya mifugo na maji. Wanatumia vitu kama hivi kuhamisha na kuhifadhia mavazi yao. Wakina mama wanafaa wakati wa matukio kama wakati wa sherehe, kupokea malaiboni na sherehe mengine madogo madogo. Kuna madawa magome ya miti ilikuwa tunatumia, hatujua hospitali, ni dawa ya kifua inaitwa sogonoi.
Orkonyel kuosha figo na damu, ormokuta ya minyoo kwa watoto na watu wakubwa, ni ngezi inatengenezwa pia pombe za asili na hatimaye inatumika kwa maziwa na kwa magonjwa homa mbalimbali, na hatimaye na dawa nyingine hii kusaidia kuosha damu na hatimaye pia na kufanya at least kidogo hata mambo yaendelee. Na hizi ni vitu ambavyo pengine inatumika kwa wakina mama na vijana. Tunatumia damu ya ng'ombe, tunapiga, hii ni mshale ambao tunapiga ng'ombe akiwa hai, tunachukua lita 1 na pewa kina mama akijifungua kwa ajili ya kuongezea joto na kumpa chaguo apate maziwa kwa ajili ya mtoto na kinga. Sisi tuna imani hiyo. Ndio wanaweka maziwa mgando, kuna maziwa mgando huku, na hii ni maziwa freshi. Chakula yao kingine ndio haya hapa. Tunatumia vikombe kama haya kunywa nayo. Yako huko akina mama anatumia kukamulia mifugo. Hii ni asali ambayo wazee wanatengeneza. Wanaenda kulina asali, wanatengeneza na dawa ya ngezi na orkonyel kuosha, na hatimaye pia kuna madawa mengine ya kusaidia ambao wamebuni wazee wetu. Hii ni dawa asili ilikuwa inatumika. Ni nyama ambayo imechanganywa na mafuta haya hapa. Sasa ndio chakula chao kikuu ambao wanakula wazee na hatimaye kina mama wakongwe na hata vijana. Wanaenda sehemu inaitwa Orpul kwenda angalau kuimarisha maisha yao, na mpaka sasa wanaendelea. Na hizi ni vitu ambavyo walikuwa wanatumia kwa asili kuitengeneza kama sahani, vipekesho. Mheshimiwa, tunasema karibu sana, uendelee kudumisha utamaduni wetu, isipotee, tusinyang'anywe na utandawazi.
Asante.
Karibu sana mheshimiwa.
Nashukuru sana, asante sana.
Mheshimiwa Rais, karibu kwenye banda letu la Wapare, ukiwa hapa huko Wapare.
Asante.
Kabila la Wapare liko Pare ya Ardhi, Same pamoja na wilaya ya Mwanga. Pia katika kabila la Wapare lilikuwa na machifu. Same kulikuwa kuna Chifu Kibacha na Ugweno kadhalika kulikuwa kuna Chifu Mwangiminja pamoja na Sabuni wa Usangi. Katika vyote hivyo ilikuwa Wapare wana mila na desturi za kwao, ambayo ikiwa ni pamoja na kuangalia eneo la usalama kwa kutambua kupitia utamaduni, madawa na kadhalika. Labda nikianza na hii inaitwa kimangano. Hii dawa ilikuwa inatumika sana kwa machifu, rais wa wakati huo, kwa ajili ya kuweza kutambua wahalifu ama watu ambao wanashutumiwa kwa mambo mbalimbali. Hii ikichanganywa na pombe yetu ya Bengelua ikasemewa maneno ya wazee, basi anapewa yule anayeshutumiwa, ataongea yote, atasema yote. Hii pia ni dawa ambayo yalikuwa, hii si dawa, ni kama mti ambao unajulikana kama mpasara kipare, hauruhusiwi kuwasha kwenye nyumba kwa sababu unaleta uchonganishi, mvurugano, watu wanakosana. Lakini hizi ni dawa ambazo zilikuwa zikitibu watoto wetu wengine, kama hii ni mbulia, inakuwa ni kama magnesium ya asili, na hii hapa kwa watoto ambao hawapendi kula kama nyama au hawali vizuri, wakipewa hii walikuwa wanakula. Na zinginewe ni dawa ambazo zinatusaidia katika jamii yetu. Nikirudi hapa, hizi mbegu niseme tu kwamba mbegu hizi ni nzuri sana, zilikuwa zinatumika kwa mambo yajayo ama mambo ambayo yanaweza yakatukia. Akisoma mara mbili mara tatu, kama nikitupa hivi nikitupa hivi, namwambia mama yetu 2025 tunapeta, tunaendelea. Asante sana. Na nikija upande huu hapa, hizi ni historia ambazo zimebaki kwa ukoo wa Washana ambao ni Wapare. Walikuwa wanafua vyuma zamani kwa kutengeneza majembe, silaha na kadhalika. Haya ni mabaki ya vilivyokuwa vimebakia, na hizi ni sehemu ya mitambo yao walikuwa wanatumia, masalia yamebaki. Hizi ni kuonyesha kwamba Wapare pia wako kwenye eneo la ufugaji, wanafuga. Wakati wa kipindi hicho sukari, chai zilikuwa zinatumika, basi hichi kilikuwa kinatumika kwa kusugua mua, na baadaye ukitoka chini basi unachemsha unapata chai. Hii ni pombe yetu inaitwa Bengelua, na pombe hii aina ya Bengelua ni nzuri sana, haina madhara katika mwili wa mwanadamu. Tunatumia pale tunapokuwa tumefanya kazi ngumu, tumechoka, tunataka kurefresh akili zetu, basi tunatumia hii, tunatulia, tunaendelea vizuri. Hii ni kibuyu ya kuwekea pombe, na hii ni glasi ya asili ambayo ni ya kunywea pombe hii ya asili. Na tukiendelea upande wa pili, pombe hii imetengenezwa kwa asali pamoja na miwa, ikawa ni Bengelua. Hichi hapa ni kama sehemu ya kufanya kuikata ile pombe miratini ili iweze kutoka kwa pombe.
Hii ni asali na hivi ni vyombo vya kuhesabia asali. Hii ni blender ya kiasili kwa ajili ya kutengeneza vyakula vya kutumia. Hichi ni kibuyu cha maziwa cha Wapare na kile kilikuwa ni kibuyu cha pombe. Hivi ni vijiko vyetu vya asili tulikuwa tunatumia na ndivyo vinavyotumika kwa utamaduni mpaka leo. Hivi ni viazi vikuu, vinatumika kama kia ama kipare kilukwa. Hivi viazi ni vizuri. Hivi viazi vinaoteshwa na wanaume tu, mwanamke haruhusiwi kuotesha. And then ataotesha, ataruhusiwa kama amemaliza uzao, hazai tena, basi ataruhusiwa. Hizo ni mambo ya mila na desturi. Na kiazi hichi kwa wanaotumia kinasaidia sana pia katika afya. Wale wanaopata shida ya mapafu kujaa maji ama moyo, basi inasadikiwa inasaidia. Hichi ni chakula cha asili cha ugali wa makopo ya ndizi. Ni chakula kizuri sana, kinatumika katika jamii ya Wapare, haswa haswa kilikuwa kinatumika kwa mboga iliyotengenezwa ya kuku na kiungo cha makweme. Makweme. Alafu hapa kuna kimbola ambacho ni makweme peke yake kwa kutumia ugali huo huo. Mama akizingatia kumpikia mumewe hii, anakuwa sawasawa kiakili na hata wewe remi zake zinakaa sawasawa.
Makweme ni tunda.
Makweme nitakufikisha mbegu zile pale, mbegu zile pale makweme. Na chakula chetu hichi ni cha maharage na mahindi, magadi, mafuta kidogo na chumvi. Ni chakula ambacho kinaimarisha vijana, familia nzima, kinajulikana makande, ni chakula cha Wapare. Kuna kilichokobolewa ambacho hakijakobolewa na kilichokobolewa, ni vyakula tunavitumia kiafya, vinatuimarisha. Na labda niseme tu kwamba kwa upande mwingine kuna hichi chakula hapa, kihistoria kimejirudia. Kimejirudia ni chakula cha ndizi na mbegu aina ya kunde, kinatengenezwa, kiungo ni magadi, mafuta na chumvi. Lakini chakula hichi kinapokuwa tu hakikuokwa maharage ya kawaida ni kunde, basi kinaliwa na waheshimiwa kama Mheshimiwa Samia Suluhu, rais wetu wa Jamhuri ya Tanzania, ndio unaruhusiwa kukatiwa hichi kwa kuwa utakuwa umeheshimiwa. Kipindi Nyerere alikuja Ugweno, alifikia kwa Mangi Minja na akaenda kulala kwa Mwalimu Adolf Msechu, alikula chakula hichi. Historia imejirudia. Nashukuru sana chakula hichi kiko mbele ya Mheshimiwa Rais tena kwa siku ya leo. Vingine hivi ni vyakula ambavyo ni katika moja ya vyakula nilivyovitaja, lakini vyakula hivi vinavyotokana na ndizi ambayo migomba ni ile pale, tunapata faida ya kupata mikeka ya kulalia na kadhalika, tunapata vya kuwezekea nyumba ama kutengeneza urembo wowote ambao unatokana na hiyo. Hii miti ni miti ambayo ni fimbo kwa ajili ya wazee wanatumia kutembelea, na kile kiazi nilichokielezea pale ni hichi hapa cha kwanza ambacho hakijapikwa bado. Hii ni aina ya majimbi, na hayo makweme ndiyo yaliyotengeneza kiungo cha mboga ile ya kula na ugali wa makopo. Hichi kiti ni kiti ambacho kinatumika kwa kumsimika kiongozi ambaye ameheshimika, anatawalishwa, anakalia hicho kiti cha miguu minne. Lakini kama atakuwa na mwenzi wake, basi mwenzi wake atakalia cha miguu mitatu, kwa maana mke wake. Baba atakalia hicho, atapewa uchifu ama atapewa urais, lakini mke wake atakalia cha miguu mitatu. Hivi vyombo hivi vinavyoonyesha hapa ni kwa ajili ya kuitakia sehemu inayokaliwa na watu amani katika kwenda kwenye matambiko, kwenye sale kama hilo. Hilo sale kutafuta amani, na vyombo hivi vinatumika kwenda kwenye tambiko ambalo ni mila na desturi za kwetu. Mheshimiwa Rais, nikuambie tu na kukuhakikishia kwamba vyakula nilivyokuelezea, vyakula hivi vinalimwa katika ardhi ya Wapare, na Wapare ni wachapakazi, na kwa upande mwingine wanatekeleza ilani hadi leo, na wanatekeleza ilani ya nchi vizuri, mojawapo nikiwa mimi mwenyekiti wa kijiji cha Langaa kata ya Kifula Ugweno, anakotoka Mheshimiwa Tadayo Joseph David Tadayo, mbunge wetu.
Vinatumika hadi leo.
Niseme tu kwamba vikapu hivi ni wajasiriamali wa mama wa Ugweno wametengeneza, na wa Upare wakatengeneza mikeka, na vinavyoonekana hapa ni miwa, migomba na kadhalika vinavyolimwa. Nikutakie mambo mazuri katika uongozi. Karibu sana Wapare, hapo kwa Upare tayari nakukaribisha tena na tena na tena. Asante sana, asante sana, asante. Kwa jina nimesema mwisho, mimi naitwa John Owen Msuya, familia ya Kinyara. Asante sana, asante sana.
Suluhu Samia Suluhu Hassan. Haya, mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu. Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan oye! Tamasha la utamaduni Kilimanjaro oye! Wananchi wa Kilimanjaro oye! Haya, peperusha bendera, peperusha bendera. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amemaliza ile kazi ya kukagua mabanda yale ya makabila yetu. Na peperusha bendera, peperusha bendera. Rais wetu Samia Suluhu Hassan oye! Utamaduni wetu, utamaduni wetu. Haya, peperusha bendera, peperusha bendera. Siwaoni bado, bado siwaoni, siwaoni, siwaoni. Haya, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waheshimiwa viongozi na wananchi wenzangu, Mheshimiwa Rais, naomba tuendelee kubaki katika hali ya kusimama. Sasa tunyamaze, tunyamaze ndugu zangu, tunyamaze. Haya, tunyamaze. Tujiandae kwa heshima ya wimbo wa taifa na ule wa Afrika ya Mashariki. Brass Band.
Tushangilie kwa makofi mengi sana na vigelegele. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waheshimiwa viongozi na wananchi wenzangu, tukae sasa. Tamasha la Utamaduni Kilimanjaro, oye! Utamaduni wetu, utamaduni wetu. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Pauline Gekul, Naibu Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Stephen Kagaigai, mwenyeji wetu mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro, Waheshimiwa machifu wa mkoa wa Kilimanjaro akiongozwa na mwenyekiti wa machifu wa mkoa na wale wa taifa Chifu Marealle, na machifu mlioalikwa, viongozi wa kimila mliopo, viongozi wetu wa dini, wakuu wa taasisi mbalimbali, wananchi mliohudhuria hapa, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, tupo hapa katika uwanja wa Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi kwa ajili ya uzinduzi wa tamasha la utamaduni Kilimanjaro chini ya kauli mbiu inayosema utamaduni wetu fahari yetu kwa maendeleo yetu, kazi iendelee. Mheshimiwa Rais, kabla ya kuendelea, naomba uridhie tuwakaribishe viongozi wetu wa dini ili watuongoze kwa ajili ya dua pamoja na sala. Kwa heshima na taadhima nimkaribishe Baba Askofu Frederick Shaw kutoka KKKT atuongoze kwa sala fupi. Karibu Baba Askofu.
Asante. Kwa kumheshimu Mungu tusimame. Naomba tusimame. Tuombe. E Mungu Mwenyezi, Mungu uliye muumba wetu, tunakushukuru kwa ajili ya siku hii, siku ambayo umefanya kipekee kwa ajili ya tamasha hili la utamaduni katika mkoa wetu wa Kilimanjaro. Tunakushukuru Mungu Mwenyezi kwa kumsafirisha rais wetu, mkuu wetu wa nchi, Rais Samia Suluhu salama na kumfikisha mahali hapa. Sante Mungu kwa ajili ya maono uliompa ya kudumisha na kuenzi tamaduni zetu njema tulizo nazo katika nchi yetu. Mungu, wewe umetuumba sisi tu watu wako. Tunakushukuru kwa ajili ya nchi yetu ya Tanzania na makabila yake yote na tamaduni mbalimbali tulionayo. Umeweka haya yote kwa makusudi yako Mungu. Mungu, kwa kadri dunia inavyobadilika, tunaona jinsi ambavyo tunaingia katika kudharau mila na desturi zetu njema na kuiga mambo ya kigeni, tukaacha mila na desturi zetu. Tunakuomba tamasha hili na matamasha mengine yakatukumbushe utajiri mkubwa ulioko katika mila na desturi zetu, na tukaone fahari ya kwamba mila hizi ni njema na mila hizi ndio utambulisho wetu. Ukatukumbushe kuzihifadhi, kuzishika na hata kuzisherehekea kama tunavyofanya sasa. Tunaomba urudishe mila na tamaduni njema za kukutambua wewe Mungu kama muumbaji wetu, tukuheshimu na kukuabudu. Mila na desturi njema za kuheshimiana sisi wanadamu viumbe vyako, za kushirikiana na kusaidiana, sababu ndiyo ambayo umeweka katika mila zetu za Kiafrika. Na tukumbushe pia mila njema za kuwaandaa vijana wetu katika malezi na makuzi, ili wakue wapate kufundishwa na wakue wakiwa watu wazima wenye kuwajibika na wenye kutegemewa katika jamii, watu wenye nidhamu. Tunakuomba Mungu wetu pia ukatujalie roho ya ushirikiano, roho ya upendano katika nchi yetu, na tamaduni hizi zikatukumbushe Kwamba wewe unalipenda taifa letu la Tanzania. Tunaweka yote mikononi mwako ili tamasha hili likapate kukutukuza wewe Mungu, na sisi tukatambue thamani yake na kuiheshimu siku hii na kukuheshimu wewe. Asante Mungu, tunaomba haya tukizidi kuomba baraka zako, tukizidi kukuomba utufundishe pia tusione haya kuacha zile mila mbaya na kuzikemea zile mila ambazo haziendani na mapenzi yako. Mungu, anza tamasha hili pamoja nasi, tunaomba katika jina la Kristo. Amen.
Amin. Asante Mheshimiwa Rais na viongozi na wananchi, naomba tuketi. Kwa heshima na taadhima, naomba nimkaribishe Padri Dr. Aidan G. Msafiri kutoka Jimbo Katoliki Moshi kwa niaba ya Baba Askofu, naye asogee kwa ajili ya sala fupi.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. E Mungu Baba Mwenyezi, ulituumba kwa sura na mfano wako. Tunakushukuru kwa tunu njema za tamaduni mbalimbali katika jamii mbalimbali za wanadamu. Tunakuomba umtume Roho wako Mtakatifu atujalie busara na ujasiri wa kutunza tamaduni njema na tamaduni chanya. Roho wako atujalie tuendeleze tamaduni zenye kukuza hofu ya Mungu, tamaduni zenye kukuza heshima, zenye kukuza maadili, utu, haki na huruma, tamaduni zenye kuhamasisha uwakala wa maendeleo endelevu yenye sura yako, e Mungu, tamaduni zenye kuleta ushirika, ushiriki na uhuishaji wa utambulisho wa kweli wa Kitanzania. Waepushe watoto na vijana wetu na tamaduni zote hatarishi za utandawazi. E Baba mwema, mtume sasa Roho wako mfariji akuze, atakase na aimarishe vipaji na tamaduni njema na mila zote njema alizonazo kila mmoja wetu, kwa sifa na utukufu wako na ukombozi wa kila mwanadamu kiroho, kimaisha, kisiasa, kielimu, kiuchumi na kimaadili. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Asante, naomba nimkaribishe Sheikh Mlewa Shaaban kwa niaba ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania. Huyu ni shehe wa mkoa wetu wa Kilimanjaro, atuongoze kwa dua fupi. Karibu Sheikh.
Bismillahirrahmanirrahim. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa, mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Mwenyezi Mungu Mola wetu mtukufu uliyetuumba kama ambavyo tulivyo sasa hivi, kwa baraka zako na kwa ufalme wako tunakuomba uinusuru nchi yetu, uipe salama nchi yetu, uipe amani nchi yetu, umjalie kiongozi wetu mkuu mama yetu Mama Samia Suluhu, umpe nguvu ya kuweza kufanya kazi zako kwa ufanisi, umpe nguvu ya kuweza kufanya mambo yake kwa utulivu, aweze kuiendesha nchi yako hii ambayo umeichagua kwa nchi tulivu na nchi ya amani, na aweze kufanya mambo yote yale ambayo sisi tunayatarajia kwa baraka zako Mwenyezi Mungu. Mkinge na shari za binadamu, mkinge na shari za mashaitani, mkinge na shari za watu wenye nia mbaya. Mwenyezi Mungu tunakuomba umpe nguvu pia kwa viongozi wake aliowachagua, aliowaamini, waweze kufanya kazi zao kwa ufanisi, waweze kufanya kazi zao vizuri kwa uadilifu kama ambavyo tunaona. Mwenyezi Mungu, kila mmoja ni shahidi mbele yetu, anaona kazi kubwa inayofanyika katika nchi hii. Sisi hatuna la kukwambia Mwenyezi Mungu, wewe mwenyewe unaona, ni shahidi. Mwenyezi Mungu tunakuomba utusamehe makosa yetu. Mwenyezi Mungu tusamehe, sisi ni wakosaji. Kila siku inayoendayo kwa Mungu, basi sisi huwa tunakosaji mbele zako.
Utusamee madhambi tunayofanya kwa dhahiri. Mwenyezi Mungu utusamee madhambi tunayofanya kwa siri. Mwenyezi Mungu tunakuomba uibariki pia nchi yetu, uendelee kuwa na mvua za aina hii zisizokuwa na madhara ambazo zitatupa manufaa kwa wale wakulima, viumbe wa aina mbalimbali, wanyama, wadudu. Mwenyezi Mungu tunakuomba utuondoshee ukame ambao umeikumba nchi yetu kwa baraka zako na kwa ufalme wako. Jalia tamasha hili liende kwa salama na amani. Jalia pia wale ambao wanasimamia tamaduni zetu uwape nguvu ya kuzisimamia na wasikumbuke tamaduni zingine zisizokuwa na salama katika jamii yetu. Amin.
Asante, naomba tuwapongeze kwa makofi mengi sana viongozi wetu wa dini. Tamasha la utamaduni Kilimanjaro oye! Utamaduni wetu. Mheshimiwa Rais, mara baada ya dua na sala kutoka kwa viongozi wetu wa dini, tukio linalofuata sasa ni utenzi kutoka kwa Bwana Sefu Mkambala, na yuko tayari, tunakusikiliza. Lakini tuwakumbushe tu wote tuliopo hapa, tafadhalini ndugu zangu, tuvae barakoa. Kwa heshima na taadhima, kila mmoja achukue barakoa yake avae. Sefu Mkambala, karibu kwa utenzi.
Kitabu cha Qur'ani na ndani ya Biblia ametamka manani wa ahera na dunia. Wageni wakarimuni wakija kusalimia, karibu Kilimanjaro, Rais Mama Samia. Karibu kwetu nyumbani Kilimanjaro, mkoa wa salama na amani, sifa zote umezoa. Watalii duniani wakifika wanapoa. Karibu Kilimanjaro, Rais Mama Samia. Machifu kwako machoni unaowashuhudia, wamenituma mezani pongezi kukupatia, kwa kukubali moyoni tamasha kulizindua. Karibu Kilimanjaro, Rais Mama Samia. Pia zao shukurani kwako zinaendelea, kwa kuwa chifu mchini mkuu wa Tanzania. Wamira utamaduni vizuri wazingatia. Karibu Kilimanjaro, Rais Mama Samia. Asiyejua ni nani unavyotupigania, pesa za mamilioni shuleni wawamwagia, watoto madarasani wasome na kutulia. Karibu Kilimanjaro, Rais Mama Samia. Tulikuwa msibani, Magufuli katufia, tukajiuliza nani miradi ya marizia. Mama ni mama jamani, vizuri wasimamia. Karibu Kilimanjaro, Rais Mama Samia. Mama shika usukani, sisi tupo abilia. Wenye roho za kwa nini wacha wapi tena njia? Wataingia mitini wakabaki kujutia. Karibu Kilimanjaro, Rais Mama Samia. Tuliopo uwanjani ujumbe huu sikia, Kwa hiari kachanjeni, korona inatishia. Vidomo kayacheni, chanjo inasaidia. Karibu Kilimanjaro, Rais Mama Samia. Pia wote kumbukeni, muda umeshafikia. Sote tuwe sabuni tupate kujitambua. Sensa tuwe nyumbani, baba mama familia. Karibu Kilimanjaro, Rais Mama Samia. Mama, tunavyotamani sauti kuisikia, ina neno la thamani litalotusaidia, tukaishi maishani nchi kuifurahia. Karibu Kilimanjaro, Rais Mama Samia. Nimefika kituoni, shairi na marizia, nasifia wizarani, utamaduni sawia. Kwa kazi zenu makini, nzuri na fagiria. Karibu Kilimanjaro, Rais Mama Samia. Seifu Miraji Mkambala aka Mti wa Chuma, natokea wilaya Hai, Kilimanjaro, kanda ya kaskazini, Tanzania. Na wasalimia kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee. Jamani, tumpigie makofi mengi sana Bwana Seif Mkambala, bado hajatosha. Makofi mengi na vigelegele. Wote mmelisikia shairi hilo likitaja mambo mengi, lakini kubwa zaidi ni zile jitihada zinazofanywa na rais wetu kipenzi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, katika kuwaletea Watanzania maendeleo kwenye sekta mbalimbali. Na yote haya yanafanyika hata mwaka bado hajamaliza. Sasa sijui itapokuwa miaka mingi itakuwaje. Makofi mengi kwa Mheshimiwa Rais wetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya utenzi huo, kwa heshima na taadhima, naomba sasa uridhie tumkaribishe mwenyeji wetu mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Bwana Steven Kagaigai afanye utambulisho mfupi wa viongozi pamoja na kutoa salamu za mkoa wa Kilimanjaro. Kilimanjaro oye! Kilimanjaro oye! Tamasha la utamaduni Kilimanjaro oye! Asante, karibu sana mkuu wa mkoa.
Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naomba nifanye mambo mawili kama nilivyoelekezwa na mwezeshaji. Kwanza nianze na utambulisho wa wageni ambao wametutembelea kwa ajili ya tamasha hii. Kabla sijaja meza kuu, naomba nianze na viongozi wetu wa dini. Moja, nianze na Baba Askofu Shoo ambaye ametufanyia maombi hapa. Baba Askofu Shoo, naomba usimame tafadhali. Lakini pia nimtambulishe shehe wetu wa mkoa, Shehe Mlewa, naomba nawe usimame kwa ajili ya salamu. Na watatu, naomba nimtambulishe Father Msafiri ambaye amemwakilisha Baba Askofu Minde wa Jimbo Katoliki la Moshi. Na kama kuna viongozi wote wa kidini ambao wapo, tafadhali naomba wasimame wampungie mkono Mheshimiwa Rais. Asanteni sana. Baada ya hapo, Mheshimiwa Rais, naomba niwatambulishe ambao umekaa nao meza kuu. Nianze na Mheshimiwa Waziri wa Elimu Profesa Adolf Mkenda. Mheshimiwa Rais, tunaye Mheshimiwa Pauline Gekul ambaye ni Naibu Waziri Utamaduni, Sanaa na Michezo. Tunaye Dr. Godwin Mollel, Naibu Waziri Wizara ya Afya, tafadhali.
Naomba nimtambulishe mwenyekiti wa CCM mkoa wa Kilimanjaro ndugu Patrick Boisafi. Naomba nimtambulishe mwenyekiti wa machifu ndugu Frank Mareale ambaye naye yuko jirani na wewe. Mheshimiwa Rais, sisi kwenye kanda yetu tuna ushirikiano wa mikoa ambayo inatengeneza kaskazini, kwa maana ya mkoa wa Tanga, mkoa wa Arusha na mkoa wa Manyara na Kilimanjaro. Mheshimiwa John Mongella ni mkuu wa mkoa wa Arusha ambaye amekuja kwa ajili ya kuwakilisha wakuu wenzake wa mikoa ya jirani. Tafadhali Mongella. Tunaye katibu tawala wa mkoa wa Kilimanjaro ndugu Wile Machumu, naomba na usimame tafadhali. Baada ya hayo tunaye na katibu mkuu Wizara ya Habari Dr. Abbas tafadhali. Tunaye ndugu Saidi Yakub, naibu katibu mkuu Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Naomba niwatambulishe wabunge wote wa mkoa wa Kilimanjaro tafadhali, naomba popote pale mlipo msimame kwa ajili ya kutambuliwa na wananchi. Asanteni sana waheshimiwa wabunge wa mkoa wa Kilimanjaro. Lakini Mheshimiwa Rais, tunao wakuu wote wa wilaya za mkoa wa Kilimanjaro, naomba wote tafadhali msimame. Asanteni sana. Naomba nisimamishe kamati ya usalama ya mkoa popote pale mlipo tafadhali. Kamati ya usalama ya mkoa. Asante sana Mheshimiwa Rais. Naomba niwatambulishe viongozi wote wa kimila ambao wako hapa mbele yako Mheshimiwa Rais. Viongozi wote tafadhali naomba msimame. Mheshimiwa Rais, tulikuwa tunatarajia viongozi karibia zaidi ya 70. Nadhani nikiangalia kwa idadi ni kama idadi imetimia. Baada ya utambulisho Mheshimiwa Rais, naomba kwa ruhusa yako nitoe salamu za mkoa. Mheshimiwa Rais, naomba nitumie fursa hii kukaribisha kwa mara nyingine tena mkoani Kilimanjaro katika uzinduzi wa tamasha la utamaduni ambalo wewe ni mgeni rasmi. Tunakushukuru kwa dhati kwa kukubali mwaliko wetu katika tamasha hili. Aidha, hali ya usalama katika mkoa wetu imeendelea kuwa shwari na hivyo kuwapa fursa wananchi kuweza kuendelea na shughuli za kuiletea maendeleo bila hofu wala bugdha wala wasiwasi. Naomba pia nitumie fursa hii kutoa taarifa fupi ya utekelezaji wa shughuli za maendeleo ndani ya mkoa wetu wa Kilimanjaro. Mheshimiwa Rais, tunashukuru sana wewe na serikali unayoiongoza kwa kuendelea kupatia mkoa wetu fedha nyingi za maendeleo, ambapo katika kipindi cha kuanzia Julai hadi Disemba mwaka 2021 mkoa umepokea kiasi cha shilingi bilioni 57.39 sawa na asilimia 40 ya bajeti yote ya maendeleo. Hiki Mheshimiwa Rais ni kiwango kikubwa cha fedha za maendeleo kuwahi kupokelewa mkoani hapa katika nusu ya kwanza ya mwaka wa fedha wa serikali. Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya wana Kilimanjaro ninakushukuru sana. Katika fedha zilizopokelewa kwenye mamlaka za serikali za mitaa tulipata fedha za ustawi wa taifa na mapambano dhidi ya uviko 19 kiasi cha shilingi bilioni 7.88. Fedha za tozo ya miamala ya simu tulipata shilingi bilioni 2.48. Fedha za ruzuku ya maendeleo kwa mamlaka za serikali za mitaa tulipata shilingi bilioni 18, na ujenzi wa shule mpya za sekondari za kata tulipata shilingi bilioni 4.2, na fedha za mpango wa elimu kwa matokeo tulipata shilingi milioni 418,119,997. Fedha zilizopokelewa kwa ajili ya matengenezo na ukarabati wa barabara ni shilingi bilioni 22.44, na fedha kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu ya maji tulipokea shilingi bilioni 1.9.
Mheshimiwa Rais, fedha zote zimeelekezwa kwenye ujenzi wa miundombinu mbalimbali ya utoaji wa huduma kwenye sekta ya afya, elimu, maji, barabara na madaraja kwa mujibu wa maelekezo ya serikali. Mheshimiwa Rais, katika upande wa elimu, kupitia fedha za mpango maendeleo ya ustawi wa taifa na mpango dhidi ya Uviko 19, fedha ambazo zilikuwa ni kwa ajili ya mkopo nafuu, mkoa wa Kilimanjaro umeweza kukamilisha ujenzi wa vyumba vya madarasa 276 katika shule za sekondari na madarasa 18 ya vituo shikizi vya elimu ya msingi, ambapo ujenzi wa mabweni mawili kwa ajili ya wanafunzi wenye mahitaji maalum nao unaendelea. Aidha, hivi sasa mkoa unaendelea na maandalizi ya ujenzi wa shule mpya 9 za sekondari za kata na ukamilishaji wa maboma 19 ya vyumba vya madarasa. Vilevile, kufuatia kuanza kwa muhula mpya wa masomo kwa mwaka 2022, mkoa unaendelea na zoezi la uandikishaji wa watoto kwa ajili ya darasa la awali na darasa la kwanza, ambapo jumla ya wanafunzi 33,906 wa awali na wanafunzi 35,500 wa darasa la kwanza wanatarajiwa kuandikishwa. Na mpaka sasa, Mheshimiwa Rais, tumeshaandikisha karibia 60% ya wote ambao tunawatarajia. Mheshimiwa Rais, kwa upande wa elimu ya sekondari, jumla ya wanafunzi 30,710 walifaulu mtihani wa kumaliza elimu ya msingi kwa mwaka 2021 na wote walichaguliwa kujiunga na kidato cha kwanza mwaka 2022. Hii imewezekana kutokana na vyumba vipya vya madarasa 276 yaliyojengwa na serikali kupitia jitihada zako binafsi na serikali unayoiongoza. Mheshimiwa Rais, tunasema asante kwa moyo wako wa kipekee ulionao kwa wananchi wa mkoa wa Kilimanjaro, lakini na kwa wananchi wa Tanzania kwa ujumla. Mheshimiwa Rais, kwa upande wa sekta ya afya, kwa sasa mkoa wetu unaendelea na ujenzi wa majengo ya huduma za dharura katika hospitali za halmashauri ya wilaya ya Rombo na Same, ujenzi wa jengo la wagonjwa mahututi katika halmashauri ya wilaya ya Mwanga na katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mawenzi. Miradi mingine ni ujenzi wa vyumba saba za watumishi wa nyumba saba za watumishi wa afya zenye uwezo wa kuchukua familia tatu kila moja, na pia ujenzi wa vituo vya afya 9 unaotekelezwa katika majimbo yote ya uchaguzi mkoani hapa. Mheshimiwa Rais, kwa upande wa sekta ya miundombinu kuna jumla ya miradi 28 inayoendelea kutekelezwa na miradi mingine mitano ipo katika hatua ya taratibu za ununuzi chini ya usimamizi wa TARURA na TANROADS. Miradi hiyo inajumuisha ujenzi wa barabara mpya kwa kiwango cha lami, upanuzi wa barabara, matengenezo ya muda maalum na matengenezo ya maeneo korofi. Kukamilika kwa miradi hii ni dhahiri kutaimarisha huduma za usafiri na usafirishaji mkoani hapa na hivyo kuwa ni kichocheo cha ukuaji wa uchumi na kipato cha wananchi. Mheshimiwa Rais, kwa upande wa maji, kupitia wakala wa maji vijijini RUWASA, mkoa unatekeleza jumla ya miradi minne ya upanuzi na ukarabati wa miundombinu ya maji katika wilaya za Siha, Hai na Same, ambapo wananchi wa vijiji 6 vya wilaya hizo watanufaika. Kuhusu utoaji wa chanjo dhidi ya Uviko 19, katika kukabiliana na ugonjwa huo, mkoa wa Kilimanjaro umeendelea na zoezi la uhamasishaji na utoaji wa chanjo ya hiari kwa wananchi, ambapo lengo la mkoa ni kuchanja watu 1,165,832 ifikapo mwezi Juni mwaka huu. Mikakati inayotumika ni pamoja na ushirikishwaji wa jamii na wadau wengine mbalimbali kupitia viongozi wa ngazi za jamii, viongozi wa dini na mashirika yasiyo ya kiserikali. Tunao pia miradi, Mheshimiwa Rais, ya kimkakati. Kwa sasa katika mkoa wetu tunao mradi wa kimkakati wa ujenzi wa kituo kikuu cha mabasi cha Moshi unaotekelezwa kwa pamoja kati ya serikali kuu na manispaa ya Moshi kwa gharama ya shilingi bilioni 17.86. Kiasi ambacho kimetumika hadi sasa ni shilingi bilioni 7.3, ambapo kwa sasa ujenzi umesimama na unatarajiwa kuendelea mara baada ya halmashauri kupokea fedha kutoka Wizara ya Fedha na Mipango kiasi cha shilingi bilioni 10.56. Kukamilika kwa mradi huu kutarahisisha utoaji wa huduma za usafiri kwa wananchi na wasafiri katika ukanda huu wa kaskazini mwa nchi na pia kuongeza mapato kwa serikali. Mheshimiwa Rais, pamoja na yote yanayoendelea, tunayo changamoto. Changamoto kubwa ambayo inatukabili sisi wananchi wa mkoa wa Kilimanjaro Kwa sasa ni kutonyesha kwa mvua za vuli, hali iliyosababisha ukame na ukosefu wa malisho ya mifugo katika baadhi ya maeneo hususani wilaya za Mwanga na Same, ambapo jumla ya ng'ombe 841, kondoo 406 na punda 10 wameripotiwa kufa hadi sasa kwa kukosa malisho na maji. Pamoja na kuwepo kwa changamoto hizo, naomba nikuhakikishie Mheshimiwa Rais kwamba mkoa umejitosheleza kwa chakula. Hii ni kutokana na kuwa na ziada ya uzalishaji wa chakula tani 40,790 za wanga na tani 10,147 za mikunde katika msimu wa mvua za mwaka 2020-2021. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, pamoja na kuwa tumepata ukame kwa wakati wa mvua za vuli, bado tuna uhakika wa wananchi kupata chakula kwa mwaka huu unaoendelea. Baada ya hapo, Mheshimiwa Rais, naomba kuhitimisha kuarifu kwamba tunaendelea kuishukuru sana serikali yako pamoja na wewe mwenyewe kwa kuendelea kuunga mkono juhudi za wananchi wa mkoa huu za kujiletea maendeleo. Hii imethibitishwa na kiasi kikubwa cha fedha za maendeleo ambazo zinaendelea kutolewa na serikali. Pia tunashukuru wewe binafsi kwa utayari wako, kwani kila ulipoomba kujumuika nasi katika shughuli za uhamasishaji wa maendeleo ya uchumi na kijamii hukusita, Mheshimiwa Rais, umekuwa ukikubali. Hii inatupa faraja na matumaini makubwa kwa uongozi wako. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki na kukutia nguvu ya kuendelea kuwatumikia Watanzania ambao wameonyesha kuwa na imani na matarajio makubwa kwako. Mheshimiwa Rais, baada ya hayo niendelee kukushukuru sana kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Kilimanjaro, na niwatake wananchi wa mkoa wa Kilimanjaro kwa kweli kumuunga mkono Rais kama ambavyo mmekuwa mkithibitisha na kusisitiza. Na niseme Mheshimiwa Rais, asante sana kwa kunisikiliza. Kabla sijaondoka, Mheshimiwa Rais, kuna watu ambao sikuwatambulisha. Ni mtambulishe katibu wa NEC siasa na uhusiano wa kimataifa ndugu Kanali Ngemera Rubinga, tafadhali Kanali. Asante sana. Lakini pia kuna mlezi wa mkoa wa Kilimanjaro, yeye ni mlezi wa mkoa wa Kilimanjaro na amemwakilisha katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi. Kilimanjaro oye! Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan oye! Mheshimiwa Rais, asante sana.
Tumpongeze kwa makofi mengi mkuu wetu wa mkoa wa Kilimanjaro. Tamasha la utamaduni Kilimanjaro oye! Mheshimiwa Rais, wakati unawasili hapa ulipita katika maonyesho pale, ukaona mabanda, banda la Wachaga, Wapare na Wamasai, ukaangalia vyakula vyao na tamaduni zao. Lakini kulikuwa na kikundi cha Kimasai hapa kilikukaribisha. Sasa kwa ridhaa yako, naomba uweze kushuhudia kikundi cha ngoma cha Wachaga kikiitwa kikundi cha Rosi, na baada ya hapo kikundi cha ngoma cha Upareni Ragaa watafuatia. Haya Rosi, kwa haraka haraka, karibuni. Tuko katika tamasha la utamaduni Kilimanjaro. Leo ni siku yetu ya kuonyesha uwezo wetu, siku yetu ya kuonyesha utamaduni wetu.
Oraisi chame cha mangiaro. Oraisi chame cha mangiaru. Orure ringe cham tano simba. Orure ringe Ololo da corona mangi. Ololo da corona mangi. Ololo da corona. Amarale chame cha mangi aru. Orure renge cham tano simba. Orure renge cham tano simba. Gai chame cha mangi aru. Orure renge cham tano simba. Ambunge chame cha mangi aru. Akimei chame cha mangi aru. Orure renge cham tano simba. Adiwani chame cha mangi aru. Orure renge cham tano simba. Amawala chame cha mangi aru. Orure renge cham tano simba. Orure renge cham tano simba. Orure tano simba.
Naya makofi kwao, makofi mengi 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 sana. Mheshimiwa Rais, nilipewa tafsiri fupi sana ya wimbo huu. Hii ngoma inachezwa na kabila la Wachaga kama nilivyosema. Ngoma hii inatoa pole na pongezi kwako wewe Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kupigana vita dhidi ya rushwa, umasikini na maradhi kwa Watanzania. Ngoma hii inakwambia Mheshimiwa Rais Suluhu Hassan kuwa wewe ni simba jike ambaye una uwezo wa kuwalinda watoto wako. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ni simba anayesimamia mikakati ya kimaendeleo na kiulinzi kwa kuwalinda Watanzania kwa ujumla na kuwaletea maendeleo. Mheshimiwa Rais oye! Haya, ile ngoma kutoka kwa wenzetu Upareni Raga, na nyinyi karibuni sasa.
Rugu yakwa niye na chifu rugu yakwa niye na Samia rugu yakwa ya mnyalie akwa niye na ye rugu yakwa ya mnyalie rugu yakwa niye na Samia rugu yakwa niye na Samia rugu yakwa niye na ye rugu yakwa niye na ye rugu yakwa niye na Samia rugu yakwa niye na chifu rugu yakwa niye na chifu rugu yakwa niye na Samia rugu yakwa niye na Samia rugu yakwa niye na ye rugu yakwa niye na Samia rugu yakwa niye na ye rugu yakwa niye na Samia rugu yakwa ya mnyalie rugu yakwa ya mnyalie rugu yakwa niye na ye rugu yakwa niye na Samia rugu yakwa niye na Samia rugu yakwa ya mnyalie rugu yakwa ya mnyalie rugu yakwa niye na ye rugu yakwa ya mnyalie rugu yakwa niye na Samia rugu yakwa niye na chifu rugu yakwa ya mnyalie rugu yakwa niye na ye rugu yakwa ya mnyalie rugu yakwa niye na Samia rugu yakwa niye na chifu rugu yakwa ya mnyalie rugu yakwa niye na ye rugu yakwa niye na Samia rugu yakwa niye na Samia rugu yakwa niye na Samia rugu yakwa niye na chifu rugu yakwa niye na chifu rugu yakwa ya mnyalie rugu yakwa niye na ye oh njo na niye na ye.
Haya, asanteni. Asanteni ngoma ya asili Rangaa kutoka kule Upareni. Makofi mengi kwao. Ah, jamani inapendeza. Wana Kilimanjaro leo wanasimama mbele ya Mheshimiwa Rais kifua mbele wakijivunia utamaduni wao. Kwa ufupi tu Mheshimiwa Rais, ngoma hii inakukaribisha wewe Mheshimiwa Rais katika mkoa wa Kilimanjaro. Ngoma hii inaeleza umuhimu wa kuandaa chakula cha utamaduni wa Wabweno wenye heshima ya kumwandalia chakula kiongozi mkubwa. Mfano, ngoma hii inatueleza namna ya chakula cha utamaduni kilichoandaliwa na Chifu Mangi Minja wa Ubweno alivyokaribisha chakula marehemu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, baba wa taifa. Ngoma hii inasema kitu kizuri kula na ndugu yako. Hivyo Mheshimiwa Rais Samia, karibu sana, tufurahie na kuutukuza utamaduni wa Kilimanjaro. Kilimanjaro oye! Kilimanjaro oye! Mheshimiwa Rais, mara baada ya kupata burudani ngoma zetu za asili ile ya Wachaga na Wapare, sasa kwa heshima na taadhima nimkaribishe mwenyekiti wa machifu Kilimanjaro na Tanzania, Chifu Frank Marealle aweze kutoa risala yake aliyonayo. Mheshimiwa Chifu Marealle, karibu, tumpigie makofi mengi mengi sana. Na baada ya Mheshimiwa Chifu tutamkaribisha Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo ambaye anawakilishwa na Mheshimiwa Naibu Waziri Mheshimiwa Pauline Gekul. Karibu Mheshimiwa Chifu Marealle.
Mheshimiwa Chief Hangaya na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Amiri Jeshi Mkuu Samia Suluhu Hassan, waheshimiwa viongozi wa wizara, Ya Utamaduni, Sanaa na Michezo wakiongozwa na Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa, mbunge. Waheshimiwa viongozi wote wa serikali mkoa wa Kilimanjaro wakiongozwa na mkuu wetu wa mkoa ndugu Stephen Kagaigai, Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu Dr. John Samuel Malecela, waheshimiwa viongozi wa madhehebu yote ya dini mkoa wa Kilimanjaro, waheshimiwa machifu na viongozi wa mila na desturi kutoka maeneo mbalimbali, waheshimiwa waandishi wa habari, waheshimiwa watoto wetu wanafunzi wa vyuo sekondari na shule ya msingi na wananchi wote kwa ujumla, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Umoja wa Machifu Kilimanjaro UMK na Baraza la Wazee Kilimanjaro tunamshukuru Mungu kwa kutuwezesha sote kuwepo hapa leo katika hafla hii ya kihistoria katika mkoa wetu na ya uzinduzi wa tamasha la utamaduni Kilimanjaro. Kwa unyenyekevu mkubwa, Umoja wa Machifu Kilimanjaro na Baraza la Wazee Kilimanjaro tunashukuru sana chifu mwenzetu Chifu Hangaya kwa kukubali wito wetu na kuchagua leo kuja kushiriki pamoja nasi katika uzinduzi huu wa tamasha la kihistoria la kitamaduni Kilimanjaro. Tunatambua ufinyu wa nafasi kutokana na shughuli mbalimbali za ujenzi wa taifa ulizonazo. Wewe umechagua leo kuwa nasi machifu na wananchi wa Kilimanjaro, na umetupa heshima na upendeleo mkubwa ili kwa pamoja tujikumbushe utamaduni, mila na desturi zetu nzuri kwa maslahi mapana ya vizazi vyetu vya sasa na vijavyo. Aidha, tunakushukuru kwa kuamua kuonyesha kwa vitendo namna ambavyo kama taifa tunapaswa kuendeleza utamaduni, mila, desturi na historia zetu ili zisipotee, na hili umethibitisha kwa kitendo cha kukubali kuwa Chifu Hangaya mkuu wa machifu wote Tanzania. Tukio lililotokea Bujora, Mwanza miezi michache iliyopita na kuthibitishia ulimwengu kwamba mila na desturi za Afrika sasa zinatoa fursa sawa kwa wote bila kujali jinsi na zinazingatia nafasi ya mwanamke katika ngazi mbalimbali za maamuzi. Taifa lisilo na utamaduni, na nukuu Mwalimu Nyerere alisema, utamaduni ni moyo na uzima wa taifa. Taifa lisilo na utamaduni wake ni kama kuumu ya watu wasio na moyo unaowaunga pamoja kama taifa. Mwisho kunukuu. Kwa kuzingatia usia wa Baba wa Taifa na maelekezo yake, Mheshimiwa Rais, tunayo furaha ya kipekee kwa mkoa kwa kipekee mkoa wa kwanza Tanzania kuyatekeleza maelekezo yako kwa kuzindua tamasha la utamaduni miezi michache baada ya tamko lako. Tunaamini tumeshiriki kutoa chachu kwa mikoa mingine kufanya na kuendeleza utamaduni wetu kwa vitendo. Mheshimiwa Chief Hangaya, tunakushukuru kwa kulinda taifa la Tanzania katika mapito mbalimbali yakiwemo magonjwa, majanga ya ukosefu wa mvua, vifo vya mifugo kutokana na uhaba wa mvua, na malisho, na kubwa zaidi tukio la kifo cha aliyekuwa rais wa awamu tano hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Mungu aiweke mahala pema roho ya mpendwa wetu. Aidha, Umoja wa Machifu Kilimanjaro tunamshukuru Mungu kwa kutupatia Watanzania na wa Afrika Mashariki rais wa kwanza mwanamama ambaye anaweka historia katika ukanda wetu. Rais msikivu, mnyenyekevu, mpenda watu, mpenda maendeleo na anayependa kuheshimu mila na desturi nzuri za Kiafrika. Mheshimiwa Rais, kama ulivyojionea tamasha letu leo limekuwa la muda mfupi sana, ilionyesha kuwa kwa uchache sana vyakula vya asili, ngoma na burudani za asili na historia ya makabila ya Wachaga, Wamasai na Wapare. Kwa kifupi sana, historia inatuambia kwamba kabla ya ujio wa wakoloni hapa katika mkoa wetu wa Kilimanjaro kulikuwa na mfumo wa uongozi wa kimila ambao viongozi wake waliitwa Mangi kwa Wachaga, Mfumwa kwa Wapare na Olaiguanani kwa Wamasai. Viongozi hawa walifanya kazi kubwa ya kulinda jamii zao dhidi ya maadui, kuendeleza jamii zao na kuimarisha maadili ya jamii walizokuwa wanaziongoza. Mfumo huu ulitumika katika maeneo mengi ya Tanzania, mfano Iringa kwa Chifu Mkwawa, kanda ya Ziwa Chifu Kidaha Makwaya, Dodoma Chifu Mazengo, Kigoma Chifu Ntale, Singida Chifu Senge na Chifu Gwao, Morogoro Chifu Kingalu na Kunambi, huku Tabora kukiwa na Chifu Mirambo na Chifu Fundikira. Tumeambatanisha ambatanisho la mfumo wa utawala wa kimila ambao unatumika kuwapata viongozi wa kimila. Wakoloni walipoingia, viongozi hawa wa mila waliendelea kupambana na kuzilinda jamii walizoziongoza, na wengi wao walionekana kuwa shupavu, hodari na jasiri, na ili kuwadhibiti wakoloni waliwakata vichwa na kuondoka navyo. Mfano.